Filemon Maliga, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Pwani, pia mjumbe wa Baraza la Biashara la mkoa wa Pwani, lakini pia mjumbe wa Kamati Kuu Taifa ya Machinga. Kwa kweli nitoe pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kuunganisha sekta binafsi na sekta za umma. Anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wanakwenda kubadilisha maisha yao na kuwa walipa kodi wazuri kwa kutengeneza mazingira. Na nimpongeze kwa sababu amerasimisha hili kundi sasa hivi la wafanyabiashara maarufu machinga kuwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, chini ya Dr. dada yetu Dorothy Gwajima na katibu wake mkuu wa wizara Dr. Zainabu Chaula. Wanafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba tunapata fursa zinazohitajika. Kwa hiyo nawapongeza kwamba utekelezaji wa ilani yao ya Chama cha Mapinduzi uko vizuri, kwa sababu maana yake ni kwamba kila mtu apate fursa kama wanavyosema katika chama kwamba watu wote ni sawa. Lakini pia mama huyu amekuja na slogan kali kwa sababu anaona namna ya kutumia rasilimali watu. Kundi hili ni kubwa na la muhimu sana. Wako wanaohitimu elimu ya msingi, elimu ya sekondari, form 5 na 6 na vyuo na kadhalika, lakini wote wanaingia humu. Kwa hiyo kurasimisha kwake amegundua jambo, hii ndio nguvu kazi, hili ndio jeshi linaloweza kupambana kuhakikisha uchumi unapanda. Kwa hiyo tunaishauri tu serikali wawe jirani na haya makundi, watoe elimu ya ulipaji kodi, waibue walipa kodi wengine, wakae vizuri na hili kundi, watafanya vizuri. Nchi zote zinategemea nguvu kazi. Ukiwa na watu 100 wote wakifanya kazi ni mtaji. Kwa hiyo wanachofanya mama tunampongeza na sisi tunamuunga mkono. Sisi kama mkoa wa Pwani, SHIUMA au shirikisho la machinga, tumejipanga kuhakikisha tunazifikia fursa zote, na tunampongeza mama. Tulipokuwa Dodoma alituahidi ofisi za machinga kila mkoa. Nasema kwamba utekelezaji huo umeanza mara moja chini ya mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Abubakar Kunenge. Tumeanza kufanya maelewano na sehemu za kujenga ofisi. Nia yake nini mama? Nia yake kwamba makundi haya sasa yawe na ofisi, wapate sehemu za kuweza kutoa maoni yao ili waweze kusikika. Kwa hiyo natoa rai kwa wafanyabiashara ndogo ndogo wote wakae katika vikundi, katika mifumo, kwani sasa pia wizara hii imetenga bajeti ya shilingi bilioni 45 kwa ajili ya miundombinu pamoja na mitaji. Lakini pesa hii sharti ya kufikia kwamba uko katika sehemu maalum. Hatutaki vile vikundi vya kuzuka dakika mbili wakati wa mkopo. Timiza wajibu wako, kaa sehemu salama ambayo taasisi yoyote ya fedha inao uwezo wa kukukopesha. Huwezi ukawa unazurura tu sehemu lakini huwezi kuwa na dhamana. Kwa hiyo tuisumbue serikali kupata maeneo rafiki, maeneo yaliyorasimishwa ili yawe dhamana katika kukopeshwa na taasisi zozote.